Hope utakuwa ni mzima kabisa. Buheri wa afya wewe ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Nichukue fursa hii kuweza kukushukuru mwanafamilia wa Dream Online TV kwa kuendelea kutusupport, kuweza kuzifuatilia taarifa zetu. Niseme tu kwamba maamuzi uliyofanya ni sahihi kwa kuwa uko mahala sahihi kwa kusogezea taarifa ambazo zina ukweli lakini pia uhakika wa hali ya juu. Hii ni Dream Online TV, jina langu ni Rehema Kavishe. Nipo na story ya Taifa Stars ambapo Samatta Jobu waachwa Stars michuano ya FIFA Series 2024. Wameachwa, kikosi kimekaa vipi? Hakikisha basi unanitegea sikio na unanitazama mwanzo mpaka tamati kwa story hii, utakuwa umepata undani na nitadadavua vyema habari hii kwa undani zaidi. Nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta na Dickson Job wameachwa nje ya kikosi kitakachokwenda Azerbaijan kushiriki michuano mipya ya Kiafrika ya FIFA Series 2024. FIFA Series ni michuano mipya ya Kiafrika ya mwaliko inayoandaliwa na FIFA inayohusisha timu za taifa ambazo zitacheza mechi za kirafiki dhidi ya timu kutoka mabara tofauti, na itafanyika mwezi Machi kila mwaka ambapo unagawanyika kwa namba mbili. Mwezi huu wa 2024 ndiyo yatafanyika kwa mara ya kwanza. Michuano hiyo itazileta pamoja timu za taifa za wanaume katika mfululizo wa michuano midogo inayohusisha timu za kutoka mashirikisho ya soka ya mabara sita inayosimamiwa na FIFA. Kila kundi litakuwa na timu nne na michuano itafanyika katika kituo kimoja ikitumia muda wa mapumziko ya ligi ya kupisha mechi za kimataifa. Kwa hivyo yameanza mwaka huu wa 2024, ni mwaka ambao unagawanyika kwa mbili na yatafanyika kila mwezi wa tatu. Hivyo basi mwaka unaofuata 2025 hatutayaona mashindano haya kwa kuwa mwaka huo haugawanyiki kwa mbili. Basi tutapata kushuhudia tena michuano hii 2026. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa. Basi acha nikusogeze kikosi ambacho kimeweza kuitwa na kocha Hemedi Suleimani, ambapo basi amekiita kikosi hichi ni kama ifuatavyo, na nitakwambia tu kwamba Simba wamepeleka wachezaji watatu, lakini Yanga wamepeleka watano. Tega sikio lako kusikia kikosi hichi ni kama ifuatavyo. Magolikipa ni Aishi Manula kutokea Simba Sport Club, lakini pia yupo Mshery kutokea Young Africa, yupo Kwesi Kawawa kutokea Siraka FC ya Sweden. Lakini kwa upande wa mabeki yupo Bakari Mwamnyeto kutokea Young Africans, yupo Ibrahim Hamadi kutokea Yanga, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam FC, Haji Mnoga huyu basi anatokea Aldershot Town kutokea kule Uingereza, Mohamed Hussein kutokea Simba Sport Club, Novat Dismas kutokea Shakhtar ya kule Ukraine, Kennedy Juma kutokea Simba Sport Club, Miano Danilo kutokea Vilhena CF kule Hispania. Kwa upande wa viungo yuko Faisal Salum kutokea Azam FC, Mudathir Yahaya kutokea Young Africa, Morris Michael kutokea RFK Novi Sad ya Serbia, Himid Mao kutokea Tala kule Misri, Yahaya Zaide kutokea Azam FC, Tarni Alarakia kutokea Wealdstone ya Uingereza. Washambuliaji ni Clement Mzize kutokea Young Africans, Simon Msuva kutokea Al-Najma FC ya Saudi Arabia, Kibu Dennis kutokea Simba Sport Club, Abdul Suleiman kutokea Azam FC, Ben Starkie kutokea Leicester Town Uingereza, Charles M'Mombwa kutokea Macarthur FC ya Australia. Hicho ndicho kikosi cha Taifa Stars ambacho kitaenda kushiriki michuano hiyo ya FIFA Series 2024. Na michuano hiyo basi nikuambie tu ndiyo inafanyika kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya kwanza yatafanyikia nchini Azerbaijan, na hivyo ndivyo ilivyo, lakini ndo hivyo nahodha wa timu Mbwana Ali Samatta pamoja na Jobu wameachwa katika kikosi hicho. Sababu za wao kuachwa tutakapozipata tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Rehema Kavishe, kama kawaida nimekusogezea habari hii, hakikisha unaacha maoni yako, lakini pia kwa maoni zaidi basi unaweza ukazifuatilia peji zetu Instagram at Dream Online TV, lakini pia unaweza ukacheki na mimi kwa private yangu ya Instagram yangu, lakini pia Facebook account yangu kwa jina moja tu la Ray_Kavishe. Mpaka wakati mwingine nikwambie kwa heri kwa sasa.